Mwana ukuu wa Mwafrika, basi ni wababe hawa, wababe wawili kati ya Vladimir Vladimirovich Putin na Kim Jong Un. Na hapo ni kwenye gari kama unavyoona, wameingia kwenye gari wakaamua kuliendesha. Na hii gari ni hii gari ambayo Kim Jong Un alipewa zawadi na Vladimir Putin, inaitwa Aurus Limousine. Na ni wababe hawa. Sasa unashangaa watu wa magharibi wakiona hivi vichwa sasa, sijui yani akili zinawapotea kabisa, kwa sababu hawakutegemea jambo kama hili au hawakutegemea kitu kama hiki ambacho kinatokea hapa kwa hawa miamba wawili, mpaka wanaweza wakaendesha gari kwa pamoja wakijivinjari katika mitaa hii, mitaa ya Pyongyang huko Korea. Hii inafuatiwa baada ya ziara sasa hii ya mtaalamu Vladimir Putin kupata mwaliko wa Kim Jong Un huko katika taifa hili la Korea Kaskazini kwa mzee Kiduku, mzee wa kutetemesha, mzee asiyejali, mzee asiye jali kitu chochote kutoka kwa watu wa magharibi. Lakini katika hii ziara imekuwa ziara muhimu sana kwa sababu ni ziara ambayo imetoka kwenye nisemeje, imetoka kwenye ushirikiano mpaka kuja kwenye muungano, ndilo naweza kusema, kwa sababu ni ziara ambayo imetoka kwenye ushirikiano sasa imekuwa ni muungano maalum kati ya haya mataifa mawili, kati ya Korea pamoja na Urusi. Na ndo kama unavyoona hapo, mpaka majumba hayo huku barabarani kumewekwa mabango ya Vladimir Putin, lakini pia kwenye zulia jekundu hapo basi, wakati wa ziara akiwa anakaribishwa huko nchini Korea Kaskazini kwa mtaalam Kiduku au mtaalam Kim Jong Un. Na uweze kutambua tu kuwa basi katika makubaliano waliokubaliana na katika pamoja na mambo mengi ya kiuchumi, lakini pamoja na mambo ya kijeshi, lakini katika mambo waliokubaliana ni muungano dhidi ya Urusi na Korea Kaskazini, kwa maana kuwa kuanzia hivi sasa atakayeivamia Urusi ameivamia Korea Kaskazini, na atakayeivamia Korea Kaskazini atakuwa ameivamia Urusi. Ndio maana nimekuambia hii imetoka kwenye ushirikiano mpaka kuja kuwa ni muungano, kwa sababu kuna tofauti kati ya ushirikiano au ushirika pamoja na muungano, kwa sababu muungano ni kitu kimoja, ni kama vile unaona kuna kitu kinaitwa Tanzania. Tanzania kwa sababu kuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ndio maana ukaitwa Tanzania. Sasa huu muungano kijeshi wameweka huu sasa, sijui ni kwa miaka mingapi, lakini kimsingi wanataka kuendelea kuwanyoosha na kusababisha maumivu makali sana kwa watu wa magharibi. Kwa haya ni mambo ambayo sasa ndiyo waliokubaliana. Na taarifa inasema hivi, kwa sababu Vladimir Putin alichokiongea na kumwambia Kim Jong Un, alisema wote tunapambana na Marekani, kwa maana kuwa Marekani ndiyo adui mkubwa wa taifa la Urusi, Marekani ndio adui mkubwa wa taifa la Korea Kaskazini. Na nyinyi mnakumbuka hapa juzi wakati ule wa Kim Jong Un amepandisha satellite huko angani kwa msaada wa Urusi, jambo la kwanza kabisa alianza kupambana kwa kupiga picha ikulu ya White House ya Marekani, lakini akapiga picha pia kambi za kijeshi za Marekani na akapiga picha Pentagon, kwa maana kuwa sasa album ya Marekani Kim Jong Un anayo, kwa sababu Marekani ni adui wa haya mataifa yote mawili. Marekani ni adui wa Korea Kusini, amini Korea Kaskazini, lakini Marekani pia ni adui wa Urusi, na ndio maana huyu Kim Jong Un ameweza kuongea kauli kama hiyo au kauli kama hizi. Sasa mimi nitataka hapa nikuambie taarifa ambayo iliyoko, na hii taarifa inasema hivi: Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Korea Kaskazini na Urusi zitaendelea kuwa marafiki kwa kuwa zote zinapambana dhidi ya Marekani na nchi nyingine ambazo licha ya kwamba zina uhuru wa bendera bado zinaitegemea Marekani na kuendeshwa na Marekani kiuchumi, siasa na hata kijeshi. Haya ni maneno mazito sana kutoka kwa Vladimir Putin, kwa maana kuwa mataifa mengine yote bado wameendelea kuwa ni vibaraka hawa vibaraka wa Marekani. Na ndio maana amesema Wataendelea kupambana kwa sababu hapa kubwa la maadui ni Marekani ambaye amejipa ukiranja wa demokrasia duniani, na demokrasia Marekani anayoiongea ni ya unyonyaji. Ndo hiki kitu ambacho sasa hawa miamba wamekataana nacho. Wamesema sisi wote adui yetu mmoja, adui yetu ni Marekani. Lakini Putin akaendelea akasema kuwa akiwa huko nchini Korea Kaskazini, hiyo ilikuwa tarehe 19 Juni, maana yake mwezi huu wa sita, ilikuwa tarehe 19 hiyo, wakati wa maongezi yake na kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambapo pia Putin alisema nchi hizo mbili zinapambana dhidi ya utawala wa kibepari, na akawa ameishukuru katika maongezi yake, ameishukuru Korea Kaskazini kwa kuiunga mkono Urusi kwenye mapambano dhidi ya Ukraine, kile kitu ambacho Vladimir Putin yeye anaita ni operation maalum. Ni marufuku nchini Urusi kuita hivi ni vita, anaita ni operation maalum. Sasa hili jambo limewasikitisha sana mabeberu, limewasikitisha sana manyang'au kwa sababu hawakutegemea ziara hii. Na ukumbuke tena baada ya hapo Vladimir Putin baada ya kumaliza hii ziara yake nchini Korea Kaskazini akaondoka kuelekea nchini Vietnam, ambako na kwenyewe pia huko nako ana ziara. Ni mambo ambayo yanawashtua sana sana mabeberu na manyang'au kwa sababu hawakutegemea hicho ambacho kinatokea hapo katika taifa hili la Korea Kaskazini ambako mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin ameenda. Lakini Putin pia na Kim Jong Un wamesaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano na kufanya mazungumzo kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mataifa hayo mawili, ambayo ziara ya siku mbili ya Putin nchini Korea Kaskazini inakuja miezi kadhaa tangu Kim Jong Un alipoitembelea Urusi. Ilikuwa mwezi wa 9 mwaka jana katika taifa hili la Urusi, ambako pia waliongea mambo mengi na mambo kadha wa kadha, ambapo bado mataifa ya magharibi walisema tunaweka vikwazo dhidi ya taifa au dhidi ya haya mataifa mawili kati ya Urusi tunaongeza, kwa sababu vikwazo viko tayari. Walisema tunaongeza vikwazo dhidi ya haya mataifa mawili kati ya Urusi na Korea Kaskazini, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana pakubwa sana. Nakumbuka habari nilikuambia hapa ya makontena 7,000 ya silaha ambayo yametoka Korea kwenda Urusi kwa ajili ya operation maalum ambayo Vladimir Putin anaifanya katika taifa la Ukraine. Na ndio mojawapo ya mambo ambayo Vladimir Putin amemshukuru sana rafiki yake huyu Kim Jong Un kwa kumsaidia kuendelea na ile operation maalum pale nchini Ukraine ya kuendelea kuwanyoosha hawa manyang'au. Na kabla ya ziara hii, mara ya mwisho kwa Putin kuitembelea Korea Kaskazini, nafikiri nilikuambia pia kwenye makala iliyopita kuwa ilikuwa ni mwaka 2000, ambapo wakati huo alikutana na kiongozi wa wakati huo baba yake na Kim Jong Un, mzee Kim Jong Il, ambaye alikuwa anaitwa Kim Jong Il. Kwa hiyo mwaka huo ndipo ambapo sasa alikutana na huyu baba yake na huyu Kim Jong Un. Kwa hiyo miaka 24, baada ya miaka 24 sasa ndio Vladimir Putin kwa mara nyingine tena anaitembelea Korea Kaskazini ambayo wakati ule ilikuwa inaongozwa na Kim Jong Il, na hapa sasa hivi kiongozi wa sasa ni Kim Jong Un, bwana mdogo huyu ambaye kwa umri tunaweza tukasema ni mwanaye au ni mtoto wake, lakini ni watu ambao wameamua kufanya mambo makubwa, wameamua kufanya vitu vikubwa, na wameamua kwa sababu wametangaza kuwa adui wao au adui yao kubwa la maadui kati ya hii Korea Kaskazini na Korea Kaskazini na Urusi, adui basi ni Marekani. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyojiri, na sisi tutaendelea kukupeni taarifa na kukuleteni habari za mambo mbalimbali yanayoendelea huko ulimwenguni na huko duniani. Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kutufuatilia hapa Ukuu wa Mwaafrika IBM Channel. Mwenyezi Mungu awabariki sana.